Uhari gani mtazamaji wa Mashwishwi TV, karibu tena kwa wakati mwingine ambapo tunazungumza michezo masaa 24 na tukikuhabarisha mambo kadhaa ambayo yanazungumzwa kwenye upande wa Sports Zone. Na hapa ni Mashwishwi TV, sehemu pekee ambapo mtu wangu kama ndo mara kwanza unaungana nasi, ni kukusii tu uweze kusubscribe, lakini pia kutufollow Instagram kwa jina la Mashwishwi_TZ. Unakuwa ni sehemu ya familia kabisa na tunakuwa tunawasiliana kwa njia ya kukupatia kila update, kila lashalasha, kila jambo ambalo linafaa ulifahamu mtu wangu. Ni hapa hapa Mashwishwi TV ambapo kila sekunde, kila dakika tunakupa ripoti mbalimbali za kimichezo mtu wangu. Na hapa ni Mashwishwi ambapo tunakuambia kwamba katika michezo ambayo inaendelea kwa sasa, yani tukizungumzia ligi kuu ya NBC Tanzania, lakini tukizungumzia michuano ya Champions League, lakini pia tukizungumzia michuano ya CAF African Football League AFL ambayo inaendelea mpaka sasa, ambapo timu 8 zimehusishwa katika kushiriki katika ligi kuu hii, katika ligi hiyo ambapo Simba Sports Club naye yumo ndani ya kikosi hicho. Simba ameweza kutolewa kwa aggregate ya 3-3 kwa goli la ugenini ambalo Al Ahly alilipata hapa nyumbani Tanzania katika uwanja wa Benjamin Mkapa Stadium ambapo walitoka 2-2. Kama mnavyojua kanuni zinavyosema goli la ugenini liheshimike. Basi katika michuano hii ambapo Simba ameweza kucheza katika uwanja wa Gailo Stadium ambao kiukweli ni uwanja mkubwa sana ambao unaingiza zaidi ya mashabiki 75,000, ambapo ni 15,000 zaidi dhidi ya Benjamin Mkapa, lakini uwanja haukujaa kama ambavyo tulitizama kwa Mkapa, namna ambavyo Simba nguvu yao ni kubwa. Lakini pia tukujuze tu kwamba Young African ndio klabu pekee hapa Tanzania ambayo imeweza kuingia katika michuano ya kombe la shirikisho wakaweza kufika fainali, kwa maana wakaweza kutolewa kwa kanuni vile vile ya goli la ugenini. Lakini pia ALIKAMWE baada ya mchezo kumalizika, mchezo ambao Simba alimwaga jasho na damu kwa ajili kuhakikisha wanaweza kupata point 3 ambazo zinaweza zikawapeleka katika nusu fainali, ingawa wametolewa kwa kanuni. ALIKAMWE ameweza kuwapiga kijembe kizito sana Simba Sports Club, na hii ni baada ya mchezo kuisha kwa matokeo hayo. Aliweza kupiga kijembe Onana, Osamba Onana, mchezaji ambaye mara kadhaa amekuwa akizungumzwa kwa lugha tofauti toka aingie kwenye michuano ya msimamo wa ligi kuu katika michuano ya ligi kuu ya NBC Tanzania, lakini katika mashindano ya kimataifa, kwa maana Onana ni MVP ambaye ametoka katika ligi ambayo inasadikika kuwa ni ligi ndogo na changa, ambapo ameweza kuibuka kinara hivyo. Lakini kingine, Onana amekuwa ni mchezaji ambaye anapokea lawama nyingi sana kwa mashabiki, kwa maana amekuwa akizungumzwa kwamba ni mtu wa kupaka rangi sana mpira, kwa maana anakana mpira, mwisho wa siku anakuwa hafiki popote, ananyang'anywa mpira na anaweza kupoteza pia sehemu ambayo pengine ongeza kupata mabao. Na hii ni baada ya kocha Robertinho kumuondoa Chama Jeyala Chama baada ya kutoa assist ya kufunga goli ambalo liliandika bao 1-1 katika viwanja vya Gairo Stadium, International Stadium, ambapo Chama akatolewa kaingiza Onana. Onana ameweza kukosa mipira kadhaa ambayo pengine angeweza kutoa assist na goli likaweza kupatikana. Onana ameigharimu simu, ndivyo mashabiki wa Simba wanavyozungumza kila kona, kwa sababu amekuwa ni mtu ambaye hawezi kufanya anachokifanya Kibu Dennis kwa maana ya kuataki, lakini pia kushambulia katika kuhakikisha ushindi unapatikana. Kibu Dennis amekuwa akijitoa sana kwa damu na nyama, lakini pia ALIKAMWE nini ambacho amekisema, kijembe chake kiko hapa. Ameweza kupiga picha na moja kati ya wachezaji ambao wanaitwa Andrew Onana.
Andre Onana ambaye kiukweli jawabu lake watu wamefika mbali sana, hawajamaanisha Andrew huyu ambaye amepiga naye picha, lakini wamemaanisha Onana wa Simba Sports Club kwa maana ya vile anavyofanya. Kwa hiyo kaandika, rafiki yangu Andrew Onana, huna baya kaka, agacheka sana. Huyu ni ALIKAMWE. Lakini kwenye upande wa maoni ya wadau mbalimbali wa soka hapa nchini na mashabiki, utasikiliza namna ambacho anakizungumza kwa ALIKAMWE baada ya kuzungumza hivi. Mtazamaji huyu ni wa kwanza ambaye anaitwa Doglan Smile, anasema jamaa jana mwamba kapambana sana, hata mimi ni rafiki yangu. Mwingine akasema sio yule Onana tuliyewekewa Misri, leo kaingia anacheza kama anacheza lege na milasta. Mwingine akasema ukishindaga ndo unaposti hii picha. Mwingine ALIKAMWE akacheka sana. Ujue ALIKAMWE ni mtu fulani hivi ambaye mara kadhaa ukitizama ni mtu ambaye huwa anapenda sana always kucheka. Ukikasirika ALIKAMWE akikasirika sijawahi kuona, lakini ukweli huwa ni mtu ambaye ni Mr. Smile, unaweza ukamuita hivyo. Lakini pia nakwambia huyu sasa ndo Onana, huyu mwingine ni Onene. Mwingine akasema hii timu inakufanya tukose nguvu za kiume, maana muda wote korodani zinapotea, huzioni mpaka game inaisha. Mechi ikiisha tu mazaga yanaanza kuma. Mwingine akasema kipa wa makipa. Mwingine akasema yule mwingine ni Onene omba omba. Mwingine akasema hana baya yule Nyanda Bori. Mwingine akasema Ari jamaa yako leo katisha sana, yani kama ana udiala fulani hivi. Mwingine akasema ilikuwa bado kidogo tu. Mwingine akamwambia homeboy kuanzia leo ni mwaka Onana. Mwingine akasema na kwa nini Magule ni comment mbalimbali ambazo akikweli aliyemposti hajamaanisha. Mwingine akamwambia unamkumbuka ile ya hakumbuki, unamkumbuka ila yeye hakukumbuki. Mwingine akamwambia huyo ndo Onana, sio yule wa makolo mcheza rege. Mwingine akasema pumbavu sana, nafikiri huyu ni shabiki wa Simba ambaye aweza kutukana. Mwingine anasema Onana na Magwile na wapenda mno. Mwingine anasema huyu sio kama yule Onana kuwasomba somba. Mwingine anasema kalinda mikeka ya watu. Mtazamaji wa Mashwishwi TV, haya ni maoni ya watu baada ya kitendo cha ALIKAMWE kuposti Onana, lakini pia akacheka sana misili ambayo ameweza kuzungumzia Onana wa Simba, yule ambaye kiukweli kawanyimisha furaha mashabiki wa Simba Sports Club na kuweza kutoa mitusi kama yote baada ya mechi. Mtazamaji wa Mashwishwi TV, tuandikie upande wa comment nini ambacho nakizungumza kuhusu mchezaji Onana na ufundi wake, namna ambavyo anacheza mpira katika michuano hii ya Champions League, lakini pia AFL wamemtazamaje, lakini katika ligi kuu ya NBC unamzungumzaje Onana? Lakini pia ukitizama namna miondoko yake, ingizo lake katika kipindi cha pili, huwa anafanya kitu gani? Tuandikie upande wa comment mtu wangu, na usisahau pia kusubscribe ili uende kuwa mwanafamilia wetu wa Mashwishwi TV. Unakuwa umetisha sana ukituambia unatupata wapi, lakini tukujuze tu kwamba Mashwishwi TV tunatoa huduma ya kufunga CCTV kamera, kamera za kisasa kabisa, ambapo unaweza ukatazama kupitia simu yako ya kiganjani, na tunafunga kwa bei rahisi kabisa. Kampuni ni yetu, mafundi ni wetu, kila kitu ni cha kwetu. Unakuwa uko sehemu salama kwa sababu sisi wenyewe tunajali usalama. Naitwa Bilali, ripota wako Mashwishwi TV.